Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Wassalatu wassalamu ala habibi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu waheshimiwa mliopo katika msikiti huu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, leo baada ya swala ni fursa ya kuzungumza kadhia hii ya Waislamu ambao wako katika magereza mengi hapa nchini Tanzania na kwa idadi kubwa kabisa. Leo hapa tunao ndugu zetu watatu ambao walikuwa katika gereza la Mtwara, lakini Waislamu waliokamatwa ni wengi sana hapa nchini Tanzania na wamewekwa katika magereza mengi. Kuna idadi kubwa sana ya Waislamu katika gereza la Maweni Tanga. Pale kuna Waislamu zaidi ya 68 katika gereza lile ambao wamekaa zaidi ya miaka 7 mpaka 9. Lakini pia katika gereza la Arusha pia kuna Waislamu wengi sana pale, nao walikuwa 61, lakini walifariki watatu wakabakia 58. Lakini Dar es Salaam pia Waislamu wengi walikuwepo karibuni 220, na Pwani vile vile, na Morogoro na Mtwara, Mwanza pia walikuwa wengi sana, Shinyanga vile vile. Kwa kifupi, idadi ya Waislamu ni mamia au maelfu wale ambao waliokuwa gerezani. Lakini sambamba na hawa waliokuwa gerezani, waliopotea ni wengi sana, ambao mpaka leo hii hawajulikani walipo, na wengine ni familia nzima yani imepotezwa na haijulikani walipo. Kwa ujumla ni kadhia kubwa au ni mpango mkubwa sana katika taifa letu ambao umelengwa kwenye jamii moja ambayo ni jamii ya Kiislamu. Lakini chombo hiki ndicho ambacho kinatekeleza mpango dhidi ya jamii moja ya wananchi katika taifa letu. Kihistoria sisi tulikuwa wamoja kama raia huko nyuma, na wananchi kama wananchi walipoasisi taifa hili kwa maana ya kulikomboa kutoka kwenye watawala wale ambao ni wakoloni na kuja kwenye uhuru, kwamba tuwe sisi wenyewe uhuru. Ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana wa kitaifa. Watu walishirikiana bila kujali dini na wakaweza kuleta uhuru wa Tanzania, na baadaye wakateua serikali hizi ambazo tulizonazo sasa hivi. Lakini hao tuliwateua, watawala tuliwateua, ndio hao ambao wameleta mapinduzi kutoka kwenye huu msingi ambao ulikuwa umesisiwa na wazee wetu.
wa kuwa na taifa la watu wenye watu wamoja, taifa huru na lenye dhamira ya kuleta ule mshikamano wa kitaifa. Haya mapinduzi ya kuwagawa Watanzania katika misingi ya matabaka, hii inatokana na wale ambao waliokabidhiwa madaraka ya Tanzania, na hili tunaweza kusema ni fikra inatoka nje ya Watanzania, kwa sababu kimsingi kama tunavyosema ni kwamba Watanzania walikuwa wana ule umoja na mshikamano. Lakini baya zaidi sasa hawa watawala wetu, yani huu msingi wa dhulma wanaujenga kisheria sasa, yani ili kuikomaza ile dhulma na kuwagawa Watanzania. Kwa bahati mbaya zaidi hili jambo wanalifanya kwamba ni legal, ni jambo la kisheria. Mwaka 2002 ililetwa sheria hapa Tanzania inaitwa sheria ya ugaidi, ya kupambana na ugaidi, ambayo hii sheria ndo hii inatumika, ndo imetufikisha hapa tulipo. Sheria hii ni imetoholewa kutoka katika sheria ya Marekani, ambayo ni sheria iliyoundwa kwa mataifa ya Magharibi wakiwa wanapambana na Uislamu. Sababu ajenda kubwa ya mataifa ya Magharibi katika ulimwengu sasa hivi, wao wanatazama kwamba itikadi ambayo ni tatizo kwao ni Uislamu. Wao wanakusudia kwenda kwenye kutawala ulimwengu, lakini wanaona jamii ambayo ina misingi madhubuti, ina mwongozo, ambayo ina fikra huru, ambayo ina fikra ile ya kiutu ya haki ni jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo wao wanatazama kama ni adui namba moja. Kwa hivyo wana misingi ambayo wameiunda wao ya kupambana na Uislamu duniani. Hiyo misingi walioiunda sasa wanahakikisha kwamba wanashawishi mataifa mbalimbali duniani, kila taifa lishiriki katika kwa mkakati. Kwa moja ya mbinu ambazo wanazitumia ni kwamba wametengeneza sheria ambayo wao wanaita sheria ya kupambana na ugaidi duniani. Ugaidi tafsiri yake ni wale watu wanaopingana na sera zao. Yani wale watu ambao wanaopingana na sera za dhulma, ukandamizaji, utapeli, unyang'anyi, basi hao ndio wanaoitwa magaidi. Kwa hivyo wameunda sheria, halafu wanalazimisha katika mataifa mbalimbali duniani yachukue mswada wa ile sheria, halafu wapitishe katika mataifa yale ili iweze kuwa sheria katika mataifa. Katika hiyo nadharia au huo mpango, ndio mwaka 2002 na sisi tukapokea rasimu ya sheria ya ugaidi kutoka katika mataifa ya Magharibi. Wizara inahusika wakaandaa ule mswada, wakauleta, wakaupeleka bungeni. Mswada huu ulipopelekwa bungeni, wabunge wote na makundi yote ya wasomi na watu wa sheria, haki za binadamu, wote walipinga mswada wa sheria. Wale walikuwa hai, yani ukirejea maana yake, ukirejea kwenye vyombo vya habari vya wakati ule, ukarejea hata kwenye bunge lenyewe, wabunge wote Wakristo, Waislamu wote walipinga ile sheria ya ugaidi. Na walisema maneno mazito sana. Kama ukirejea kwenye Hansard za bunge za mwaka 2002, wabunge walisema maneno mazito sana na walikuwa open, walisema wazi kabisa wabunge. Walisema hii sheria itatugawa kidini. Hii sheria inalenga dini moja ambayo ni Waislamu. Ukirejea wakati ule waziri mdogo wa mambo ya nchi za nje alikuwa Bernard Membe, alikwenda wazi moja kwa moja alisema hii sheria inalenga dini moja, inalenga Waislamu. Na waziri wa mambo ya nchi za nje wakati ule alikuwa Jakaya Mrisho Kikwete, alieleza nukta muhimu sana ambayo ametoka kueleza shekhe hapa, kwamba hii sheria ikipita itawezesha mataifa yale ya nje kuingilia mambo ya ndani ya taifa. Moja katika ile dhana udhaifu wa ile sheria inakuwa inaiwezesha ile sheria inaiwezesha mataifa nje kucontrol, kuendesha siasa za ndani za taifa. Kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria baadhi ya vyombo vya usalama vinalazimika kukusanya taarifa za kiusalama na kupeleka taarifa hizo katika vyombo vya usalama vya mataifa makubwa ya Magharibi. Kwa hivyo vile vyombo vinakuwa kama ni vyombo vyetu vinakuwa kama ni mikono au idara ya vyombo vya usalama vya mataifa yale Magharibi. Lakini pia ile sheria inatoa power sasa katika hivi vyombo vya maamuzi makubwa kabisa, kiasi kwamba hata rais hawezi kuingilia yale Mamlaka ya vile vyombo vya ndani vya taifa lile, ambavyo hivyo vyombo vya ndani wao ndio wanavicontrol sasa na wanafanya nao kazi. Wao ndio wanavipa training, wanaviwekea sera na wao ndio wanaotengenezea budget au nani zile uwezeshaji wa vile vyombo vyenyewe. Na kama Waswahili wanavyosema, yule anayemtunza mpiga zumari ndio anayechagua wimbo. Kisha wewe unaweza kuviendesha vyombo vya ndani ukavifadhili, ni wewe ndio unakuwa unamiliki vile vyombo. Kwa hivyo wana uwezo mkubwa sana kwa sheria hii mataifa makubwa kuingilia mambo ya ndani mataifa haya ya kwetu sisi. Kwa hivyo sheria imeletwa mwaka 2002 na wananchi waliipinga, wakaeleza wazi kabisa. Baadhi ya wabunge walisema maneno zito sana, walisema endapo sheria itapita, tutakachoshuhudia huko mbele katika taifa letu, thamani ya maisha ya Mtanzania itakuwa haipo, na vile vile kutakuwa hakuna uhuru na kutakuwa kuna mfumo mbaya kabisa wa sheria hapa nchini kwetu Tanzania. Na hayo waliosema tumeadhirisha. Huko kusini watu walikuwa wanauawa, wanaokotwa majalalani, tumeshuhudia kwa macho, si ndio? Tumeshuhudia kwa macho hapa Tanzania watu wanauawa alafu wanafungwa kwenye viroba. Just imagine kwamba leo hii Tanzania inawezekana ikafika mahala raia au Mtanzania akamuua Mtanzania mwenzake na akamfunga kwenye kiroba, na huyo Mtanzania ambaye amemuua Mtanzania mwenzake akamfunga kwenye kiroba hajaeleza kosa la yule aliyomuua. Tuna taifa la namna hiyo sasa hivi Tanzania. Tuna taifa ambalo tumeshuhudia kwa macho maiti zinatupwa barabarani, maiti zinaokotwa zinaelea baharini, ambazo hizo maiti za Watanzania hazikuuawa na watu kutoka nje. Hawa Watanzania hawakuuawa na watu kutoka Kenya, kutoka wapi? Hawa Watanzania wameuawa na Watanzania wenzao hapa nchini. Tuna vikosi leo hivi vinatembea barabarani, vina magari, vina bunduki, vina kamera, vina nini, vinateka watu na watu hawajulikani wamekwenda wapi. Taifa. Lakini according ile sheria ya mwaka 2002. Kwa hivyo utaona tatizo la watawala tulionao madarakani, yani wanatumika kuigawa nchi, kuligawa taifa. Wakati ile sheria ilipopita, wabunge walipinga sana ile sheria. Walipopinga alafu waliitwa, wakawekwa chini, wakarejea tena bungeni, waliporejea tena bungeni wakaipitisha ile sheria. Walipoipitisha ile sheria, waandishi wa habari walimhoji msemaji wa serikali bungeni wakati ule alikuwa ni John Samuel Malecela. Walimwambia, vipi mheshimiwa, mbona sheria inaonekana mmepinga wabunge kwa muda mrefu na nini, alafu imeingia bungeni imepita? Malecela anambia utafanyaje sasa? Anasema lazima ujue katika ulimwengu kuna wakubwa. Kama wakubwa wanataka jambo lao, unafikiri utafanya nini? Akiwa ana maana kwamba wamepitisha ile sheria kwa sababu wakubwa wanataka ipite. Yaani nataka uzingatie ile nukta ya jinsi watawala wanavyoweza kutumiwa dhidi ya wale raia wao. Tunapozungumza haya tuwe na mazingatio makubwa sana, kwa sababu sisi tunahusika katika kuweka mifumo ya utawala. Tunaelewana? Sisi tunahusika. Kuna kipindi ambacho inakuwa hapana budi, kuna fursa za kitaifa ambazo zinawalazimisha wananchi waweke uongozi wa nchi. Tunaelewana? Kama huna mazingatio katika haya, unaweza ukatoa mchango mkubwa kabisa katika kupelekea haya yanayoendelea yaweze kuendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, tatizo ni kubwa, kwa sababu haya tunazungumza yanaendelea sasa hivi hapa ni mambo yanayofanywa na utawala, ni mambo yanayofanywa na viongozi walioko madarakani ambao wamechaguliwa na wananchi wenyewe, alafu wanafanyia dhulma kubwa kupita kiasi, dhulma mbaya kabisa. Maana yake unamkamata mtu ambaye ni mtaalamu, kama alivyozungumza Al-Khiyab, ni mwalimu wa sekondari, unamkamata unakwenda kumfunga shule. Nchi haina walimu, kule shuleni hakuna walimu. Sasa hivi kuna shule za kata ziko pale, zimejaa pale, zimefanya vibaya kabisa. Maana yake hakuna walimu. Wewe unamkamata mwalimu na unamwambia kabisa huna kosa, lakini tunataka tuingie kwenye kesi ya ugaidi ili kutosheleza tu ile dhana ya wale wakubwa waliowatuma kwamba hawa jamaa sheria walipokea na pia wanaifanyia kazi. Yaani lengo ni hilo, maana yake kuwatosheleza wale wakubwa kwamba wanafanya hivyo. Yaani wanawatosheleza wakubwa kwa kuwatoa kafara wananchi waliowapa ridhaa ya kukaa pale kwenye madaraka. Angalieni fikra hii, sio fikra ya kiutu hata kidogo. Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'u lihsani ila ihsan. Watu wamekupeni uongozi, mnachowalipa nyinyi ndio hii dhulma kubwa. Watu wameteswa, watu wameteswa, wamedhulumiwa, watu wenye heshima kubwa kabisa wamewekwa magerezani muda mrefu.
Hawa watu unasikia waliokamatwa wamekuwa magerezani, watu wengine ni madaktari, wengine ni wasomi, wengine ni mashehe wakubwa, ni watu wanaotoa huduma kwenye jamii kwa muda wa miaka yote hii, miaka 9, miaka 8, watu wamekaa ndani pale, na wao wanashindwa hata kuwa na ile haya, maana yake haya katika yale ambayo wanasimamia wao wenyewe. Yaani mnakaa na mtu, umemkamata mtu alafu huna ushahidi wa kuthibitisha kile ambacho unachomtuhumu nacho. Ndugu zangu, tatizo ni kubwa sana, na niseme tu kwamba katika haya yanayoendelea tuwe na mazingatio makubwa sana, ili kwa namna moja au nyingine tuweze kuangalia huko mbele tunakokwenda ule ushiriki wetu, kwa sababu hawa watu hatimaye wanakuja kwetu sisi. Tunaelewana? Hatimaye huwa wanakuja kwetu sisi, ikifika msimu fulani wanaomba ridhaa sisi tuwape uongozi wa nchi. Tunaelewana? Kama huna mazingatio kwenye haya utashiriki. Utashiriki kwa namna ambayo ni mbaya sana. Utashiriki kwa namna ambayo utachangia dhulma inayoendelea hapa nchini. Kwa hivyo yanapotokea matukio kama haya yatusaidie kuwa na mazingatio ili tuweze kufika mahala tuwe na msimamo mzuri pale ambapo inapopatikana fursa kama Watanzania na kama wananchi, ili tuweze kuweka nchi yetu salama. Kwa kifupi ndugu zangu ni kwamba alhamdulillah tunashukuru ndugu zetu wametoka, lakini tunashukuru ule ushirikiano ambao uliojitokeza katika jamii ya Kiislamu pale ambapo ndugu zetu hawa walikuwepo ndani na mpaka leo wako ndani. Ndugu zetu ni wengi sana wako ndani. Lakini wakati tulipoanza katika juhudi zile za kuhakikisha kwamba tunasimamia kuzungumza ile dhulma na kuwasaidia na kadhalika, tulianza tukiwa wengi sana, lakini kila mtu ana pumzi yake, ikafika mahala baadhi ya watu wakawa wamechoka. Lakini alhamdulillah watu wameendelea na Mwenyezi Mungu amejalia wale wachache waliobakia wakawawakilisha wale wengine waliochoka. Leo hii Mwenyezi Mungu ametia baraka, wenzetu wameweza kutoka. Gereza la Arusha ametoka kama 28 hivi, na nani hapa Tanga wametoka kama 30, lakini Pwani pia wametoka wengi vile vile 20 na kidogo 30, na Dar es Salaam wameshatoka kama 20 hivi. Kwa hivyo jitihada zinaendelea, na kwenye hili maana yake katika hii swala la watu kuondolewa mashtaka bado tunatakiwa tuendelee kuwa karibu, kwa sababu wao wanakuwa na vituko vingi sana katika hayo wanaendelea kuyafanya. Miongoni mwa vituko ni kwamba wameongeza kitu kinachoitwa dhamana, kwamba hawa watu wanatoka lakini wawe na dhamana. Hiki ni kituko cha kisheria maana yake. Lakini hapana budi watu wacha wachukue dhamana watoke, alafu hayo mengine tutajua baadaye. Lakini hiki ni kituko cha kisheria kwa sababu mwendesha mashtaka akishatamka kwamba jamhuri imeonelea kwamba haina haja ya kuendelea na shauri hili, si ndio tafsiri yake shauri limeondoka mahakamani, si ndio? Tafsiri yake ni kwamba hilo shauri limeondolewa, si ndio? Dhamana huyu mtu anaomba ya nini sasa? Yaani huyu mtu anaomba kwamba adhaminiwe, adhaminiwe kwa shauri gani sasa? Yaani shauri gani lililopo mahakamani mpaka huyu mtu ambaye ameachiwa anatakiwa achukuliwe dhamana? Hakuna hiyo kitu kisheria. Lakini katika ule mlolongo wa kuendeleza tu ile, yani uvunjaji wa sheria, yani kutokuwa na ile haya tu, tabia mbaya, basi wameweka kipengele kwamba mtu ambaye anatoka ni lazima adhaminiwe. Lakini sisi tunasema inshallah sisi tuendelee nalo, tulichukue kama sehemu ya tatizo kama tulivyoweza kukabiliana na haya mengine, na hili nalo inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutavuka vile vile. Inshallah tuwe karibu kuwasaidia hao wenzetu waliotoka. Wametoka wakiwa tabani sana, maana hali zao ni ngumu. Lakini vile vile tuendelee kuwa pamoja katika wale wenzetu waliobakia magerezani. Waliobaki ni wengi zaidi.
Hii ni Mtoro TV.